A hub of hope.
Nikafika ndo nikamkuta yule mzee anasoma Biblia.
Kwa mganga alikuwa anasoma Biblia.
Yes. Yes. Unajua Biblia ni kitabu inayoficha siri. Ndo hata mganga anaelewa kwamba kuna siri ambaye ziko kwenye Biblia, akiweza kuyafumua inaweza ikamsaidia kufanya mambo yake. Ya, kwa sababu kwenye Biblia wamesema hivi, yeyote atakayeamini. Unaona, hawajaweka kundi la watu maalum. Ni kila mwanadamu, kwa sababu Mungu ni ya watu wote. Sasa baada ya kumuona hivyo, nikamweleza shida zangu, nikamwambia mimi nataka kabisa nifike kwenye kiwango ya juu, nataka pia niwe natoa pesa. Sasa baada ya kumwambia hivyo, akaniambia, we kwa nini usiende kanisani tu unasali? Kwa sababu mambo nao niambia wewe mwenyewe umenikuta nasoma Bible. Sasa wewe unaniletea mambo za hivyo, sijui nitakusaidiaje. Mimi nikamwambia mimi hapa siondoki kwa sababu mimi ameniambia kabisa hapa wewe unaweza ukanisaidia. Ndio siwezi ondoka kama hujanisaidia. Ndo akaona kumbe huyu ana roho ngumu, anaweza akafanya haya mambo. Ndo akaniingiza, akaniambia kwanza, akamwagiza mtoto anunue samaki, kichwa samaki na unga, kopo moja ya unga. Sasa baada ya kuja na hilo, akaziweka kwenye sufuria. Tumekaa tu hapo nje, hakuna moto, hakuna sijiko, akayaweka tu chini, akayafunika. Baada ya dakika 5 anafumua, samaki meiva na ugali meiva. Sasa akaniambia mimi naingia ndani, wewe kula ugali, nikitoka nikukute umeshamaliza, alafu tutapita kwenye kiwango kingine. Nikabaki mimi, sasa mimi hapo moyoni nasema hii kaugali kadogo hivi si nitaichukua tu na meza mazima mazima. Kumbe nilikuwa najidanganya, ilikuwa ugali sio ugali halisi ambaye imepikwa na wanadamu, ni ugali ambaye imepikwa na maroho. Sasa mimi nilikuwa sikujua. Nikaendelea kula, nakula, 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 nakula mpaka nimekuja kushiba sasa. Lakini ugali bado iko pale pale. Siwezi tena kuingiza, inakataa kwa sababu nimeshiba. Lakini ugali iko vile vile na samaki iko vile vile. Maana yake ukikata, wewe ukiweka mdomoni inarudi vile vile ilivyokuwa. Mpaka yule mzee akatoka.
Na wakati huo ulikuwa huogopi kabisa.
Si ni maisha yangu nimezoea. Ndio ni mambo ambaye nimezoea. Ndio si hofu imeshaondoka siku nyingi. Na yule mzee akatoka akasema kama ka ugali kadogo tu umeshindwa kumaliza, je, hayo wewe unayoyataka utayaweza? Nikamwambia kwa nini siyaweze? Akaniingiza sasa chumbani. Alikuwa na jeneza moja hivi ya kadogo, akafumua hiyo jeneza. Baada ya kufumua hiyo jeneza nikaona kabisa madola, vibonge ya madola. Sio za michezo. Ndo mara yangu ya kwanza ya kuona hela kwa wingi hivyo. Alafu akaniambia unaona hela, wewe si unataka hela? Mimi nasema ndio, mimi nataka kabisa hela. Sema hela hii hapa, wewe tafuta tu namna ya kuchukua hiyo hela. Lakini ili uchukue hiyo hela lazima uwe na kitu ya kubadilisha na hiyo hela. Ndio kwa vile tunavyoelewa jeneza inaingia tu maiti. Ndio kitu ya kubadilisha maana yake ni kutoa kafara ambaye inaweza kaingia pale ili uchukue hela. Sasa hapo mimi niliogopa. Niliogopa kabisa. Kwenye ikifika tu point huwa hapo ndo nakuaga napata hofu. Mimi nikamwambia mimi sitaki ya hivyo. Mimi nataka tu za kawaida hivi. Sema za kawaida. Ndo akanipa Bible fulani, Bible ile ya Agano Jipya. Kwa sababu zamani zile Bible ilikuwa mingi za Agano Jipya ile. Zile Bible jumla ilikuwa haipatikani sana. Sasa ile kwenye hiyo Bible ya Agano Jipya akaniambia utafungua Mathayo 7:7. Ukishafungua hiyo Mathayo 7:7 utaingiza makaratasi, unachukua karatasi unazikata kama hela, alafu unaweka hapo. Ukishaweka unafunika, alafu Sema Mathayo 7 mara 7. Ndio hiyo hiyo Mathayo 7, ombeni utapewa, tafuteni, unaifanya mara 7, unayaomba mara 7. Ndio sio maombi ambayo unafanya tu kwa sababu unafanya tu. Hayo sio maombi ya mazoea, kwa sababu ukiyakosea inageuka vibaya. Nikayafanya, nikayafanya, puf, tukatesi, nikafumua $500. Nikafurahi. Nasema hapa sasa maisha yamekaa. Akaniambia sasa sharti ni moja, hiyo hela sio hela ambayo unaweza ukanunua kitu ambayo inaweza ikadumu. Ni hela ambayo unatakiwa tu uyasambaze ndo iishe. Iishe ndo isilale, isilale. Ndio maana unakuta watu wengine anaingia kwenye baa ananunua baa nzima. Watu wote walioko hapa anawanunulia pombe, anagawagawa mahela, kwa sababu hiyo hela ni hela ya masharti. Wamemwambia isilale. Ndio maana naitoa toa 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 ili abaki empty. Bon, mimi nilirizika hata ikawa hivyo, kwa sababu nimeona hapo itasaidia, itanipa jina, kwa sababu walikuwa wananiita le Grand Libanais.
Maana yake nini?
Do Libanais ni watu wanaotoka Liban. Sa wale watu wanaotoka Liban ndio wafanyabiashara wakubwa walioko Kongo kwa wakati ule. Sasa mtu yeyote anaonekana ana hela wanamuita le Grand Libanais. Hapo pia mwanamuziki kama Koffi walikuwa wanamuita le Grand Libanais. Ndo walianza kuniita hivyo kwa sababu nilikuwa nagawagawa hizo hela. Sasa akanipa na roho fulani ambaye inanisaidia kuiba kiakili. Ndo wizi ya kiakili wanaitwa hivyo.
Yote yatapita. Chomoza, a hub of hope.